MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Mbele yako ni channel ya MB Tiba Ministry na leo nimekuletea topic inayozungumzia upungufu wa damu. Lakini unapozungumzia upungufu wa damu, maana yake mtu hiki ninachokwenda kuelekeza sio tu mtu mwenye upungufu wa damu, lakini mtu yeyote ambaye anataka kuongeza nguvu ya ziada anaweza akawa anakitumia. Sasa kipo kinywaji ambacho ni muhimu kabisa katika kutatua tatizo hilo la kuishiwa damu mara kwa mara ama kuishiwa damu. Aidha, na inaweza ikatumika kwa watu wote, watoto wakubwa, wajawazito na watu wote wanaweza kutumia hiki kinywaji nyumbani. Kikubwa tu uwe na mashine kama nilivyoelezea, ziwepo mashine za aina tatu. Kuna video ambayo nimeshaelezea ni zipi na zipi, ukishaitafuta itakusaidia kabisa. Sasa upungufu wa damu kila mmoja anajua dalili zake, kuta ngozi inakuwa nyeupe, lakini pia mwili unaishiwa nguvu na vitu vingi, udhaifu usiokuwa wa kawaida. Sasa kinywaji kama hiki kitasaidia sana kuimarisha na kurudisha ile hali, kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Let's go. Imebidi na material kama ifuatazo: 1, 2, 3, 4, 5, 5. Material aina tano, viambato za aina tano. Sasa unahitaji uwe na matunda ya kiwi. Sawa, kwa mtu mmoja wanashauri angalau matunda mawili. Matunda ya kiwi inapatikana kabisa. Ukienda sokoni, bwana, naomba, unauliza matunda ya kiwi yako wapi? Watakwambia yale pale. You buy, unanunua. Inabidi na parachichi kama inavyoonekana. Sawa, lakini inabidi na spinach. Parachichi, spinach, wingi wa madini ya chuma kwa wingi sana. Lakini inabidi na zabibu, madini ya chuma kwa wingi sana. Inabidi na asali ama sukari guru wanayo. Sawa. Sasa hili hapa linasaidia sana, ina vitamini C kwa wingi sana, ambayo inasaidia ufyonzwaji wa madini chuma ambayo yako katika parachichi, spinach na zabibu, this one, kiwi. Sasa ukiwa na material haya, maana yake unakuwa na uhakika. Ukishindwa hii asali, basi tumia sukari. Hii kazi yake ni kama kikolezo. Sawa. Sishauri sana hii asali kwa wajawazito this one, lakini naweza kutumia sukari kama sukari, lakini sio nyingi sana. Sasa how to prepare, jinsi ya kuiandaa, inabidi unamenya kiwi na parachichi na unaondoa kokwa. This one unamenya na hii, lakini unaondoa kokwa katika spinach. Hatua ya pili, kama zabibu na spinach hazipo katika hali ya kimiminika, tengeneza kwanza. Hii hapa zabibu na spinach. Kama haziko kwenye hali ya kimiminika, maana yake unaweza ukachakata ukatengeneza vimiminika kwanza. How to prepare it, this unaweza ukaweka kwenye blender. Zabibu the same case ukatengeneza vimiminika, ili sasa tuje tupate kikombe kimoja na kikombe kimoja kwa mtu mmoja. Sasa in case hivyo, lakini ukishatengeneza hivi vitu kama viko kwenye hali ya kimiminika, it is okay, lakini kama haviko, that just do. Lakini kingine unaweka viambato vyote katika blender. Hatua inayofuatia tatu, maana yake viambato vyote unaviweka katika blender. Utaweka parachichi yako baada ya kuitengeneza, utaweka spinach baada ya kutengeneza, utaweka tunda ya kiwi baada ya kuitengeneza, hatua kama nilivyoelekeza how to, jinsi ya kuandaa. Lakini pia utaweka sukari kidogo kama nilivyokuelekeza, utaweka zabibu, utaweka katika blender yako, utachakata katika blender. Hiki ni kinywaji ambacho kitakusaidia wewe kuongeza damu na kuweka level ya damu katika kiwango kizuri sana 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 tu. Hauwezi ukafikia sehemu ukawa mwili umechoka choka. Ukiwa na damu nyingi unakuwa na energy za kutosha kabisa. Hiki ni kinywaji ambacho unaweza ukakiandaa, ukaenda ukakiandaa wewe mwenyewe nyumbani kwako, just uwe na mashine tu. Kama hauna unaweza ukaenda kukodi pia ili iweze kusaidia. Unaweza kukodi kwa jirani azime mashine nitengeneze, inaweza kana kusaidia pia kabla hujafikia level hiyo. Lakini kama unayo, it is good. Unaweza ukaona ndaa ikakusaidia kuona kunywa daily, ikawa inakusaidia kabisa kuimarisha kiwango cha damu kuwa katika hali ya usawia vizuri.
Hii ni chaneli ya MB Tiba Ministry. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama this kind of video, subscribe na comment ulichojifunza ili nami ninapofuatilia niweze kuelewa ama kujifunza kutoka kwako. Asante kwa kutazama hii video hata sasa. MB Tiba Ministry, maisha na afya.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.